Bwana Yesu asifiwe. Jamani, maiki nyingine haipo. Hii tunahubiri injili duniani, imefanyika hapa lakini dunia nzima wanakwenda kuiangalia. Wow.
Yes.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ashike mwenyewe. Amen. Sogeza kidogo hapa, sogeza hapa. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Hongera kumpokea Yesu Kristo.
Amina.
Unajisikiaje ndani ya Yesu Kristo? Unajisikiaje ndani ya Yesu Kristo? Unajisikia vizuri kabisa.
Eh, eh, Raha.
Kwa Yesu kuzuri, eh? Kwa Yesu kuna raha. Hongera sana.
Amina.
Sasa hivi hata ukilala usingizi unajisikiaje?
Nasikia vizuri.
Unajisikia vizuri.
Eh,
Hongera sana. Lakini kabla ya wokovu nasikia Wamasai wametumia sana shiriki sana, madawa sana Wamasai, uganga sana.
eh,
Vipi tofauti ya kule kwenye uganga na kwa Yesu Kristo kwa sasa hivi? Tofauti unaonaje?
tofauti na sasa hivi niliokoka basi. Kumbe nimeona raha.
Umeona raha kwa Yesu, eh? Kwa sasa hivi uko huru kabisa.
Eh,
Kwa hiyo unawaambiaje Wamasai wenzako duniani waliko?
nimekuambia jamani, muache ya safari, mufuate sasa neno la Mungu.
Sogeza maiki kidogo. Ongea basi hata Kimasai, waambie Wamasai sasa, unawaambiaje Wamasai kwa Kimasai popote walipo wanaokutazama na kukusikia?
Ena pa ntokitin e zamani embung'a ororei lenkai.
Oh, amen.
Amen.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Unaitwa Lea. Jina la kipindi kile kabla ya wokovu ulikuwa unaitwa nani? Jina la ukoo, la jina la yes.
Ya wazazi wangu
La kwako kipindi kile kabla hujaitwa Lea ulikuwa unaitwa nani?
nilikuwa naitwa Sembeo.
Sembeo. Sembeo maana yake ni nini?
Ni jina.
Aha, sawa. Haya, Mungu akubariki sana mama. Kwa hiyo mama, una miaka mingapi?
Hai. Miaka sasa ndio sijui miaka yangu. Lakini
Amen. Lakini unajisikia amani ndani ya Yesu Kristo.
Eh,
Mama, Mungu akubariki sana. Yesu akutunze, Yesu akuongezee maisha marefu.
amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen, amen. Lakini tunaona hapa pembeni kuna wakina dada, sijajua ni nani zako, ni watoto wako au nani zako?
Hawa watoto wangu mwana hawa.
Wakina mwana.
Eh,
Okay, asante. Kwa hiyo mkaona mfike kwenye mkutano mshiriki pamoja nasi, si ndio?
eh,
Mungu akubariki sana.
amina.
Asante. Basi huyu hapa anaitwa nani?
Huyu anaitwa Seyanoe. Eh,
Nashindwa hata kulitamka, ni jina gumu kidogo. Haya, hebu mpe Selanoi, eh? Selanoi, asante. Haya, hebu mpe maiki na yeye tumsikilize kidogo kwa dakika chache.
eh.
Mpatie maiki. Ongea tu hata kwa Kimasai. Chukua tu dada yangu. Dada chukua. Ingo pikisie. Chukua basi mama. Haya, chukua wewe pale dada. Hivi tunatangaza injili duniani dada yangu. Ai. Haleluya. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Jina lako unaitwa nani dada yangu? Unaitwa Ana. Jina la kipindi kile kabla hujaokoka ulikuwa unaitwa nani? Tuende kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda. Kabla hujaokoka ulikuwa unaitwa nani? Sogeza maiki kidogo kwenye nani maiki, dunia inakusikia, dunia inakutazama. Wamasai wenzako pia wanakuangalia hapa. Wanakuangalia. Kwa hiyo hebu tuambie jina lako kipindi kile ulikuwa unaitwa nani kabla hujaokoka? Sogeza maiki kidogo hapo.
Naitwa Ana.
Ulikuwa unaitwa Ana. Haya, Ana, unajisikiaje ukiwa ndani ya Yesu kwa sasa?
Naona furaha.
Sogeza maiki wakusikie wote.
Naona furaha.
Furaha ndani ya Yesu. Kwa tofauti ya ndani ya Yesu Kristo na huko kabla hujaokoka, tofauti ikoje?
Kwa tofauti sana.
Tofauti sana. Nasikia Wamasai huwa mnashiriki sana kwa habari ya madawa, uganga, vitu vingi sana. Vipi na wewe uliwahi kujaribu?
Lakini tumeacha sasa hivi.
Sawa, uliwahi kujaribu lakini. Aha. Kwa hiyo kipindi hicho Jina labda la ile miungu yenu ilikuwa inaitwaje labda?
Hatujui.
Aha.
Eh.
Okay, sawa. Lakini sasa wewe umeolewa na mume wako ameokoka?
Eh, nimeolewa.
Bado hajaokoka, lakini anakupa uhuru wa kuabudu.
Eh.
Na una watoto wangapi dada? Una watoto 6, lakini wote wanakuja kanisani. Kenya kule, yes, Rwanda, Congo, nchi mbalimbali wapo Wamasai. Lakini pia nimekwenda Ghana, nimewakuta Wamasai, nimekwenda Botswana, nimewakuta Wamasai. Yes, nimekwenda Nigeria pia nimekuta jamii ya Kimasai ipo. Lakini pamoja na hayo nimekwenda Mozambiki, nimekuta Wamasai wapo. Unawaambiaje wale Wamasai ambao bado hawajampokea Kristo na wewe uko Tanzania? Unawaambiaje endapo wanakusikia ukiwa tayari kwenye microphone hiyo, unawaambiaje?
Mwambia mpende Yesu.
Waambie basi kwa kilugha chenu, kwa Kimasai.
Ajoki tonyorra ororei lenkai.
Sogeza maiki, sogeza maiki kidogo. Kwa Kimasai.
Ajoki tonyorra ororei lenkai.
Jamani wa Masai, huyu ni Masai mwenzenu mnanitazama popote mlipo duniani, Afrika Mashariki, duniani kote Wamasai mnaponitazama, niko na Wamasai. Hawa ni jamii ya Kimasai, wako hapa Tanzania, mkoa wa Morogoro, wilaya gani? Wilaya ya Mlimba, kata ya Mchombe. Hawa ni Masai wamempokea Yesu Kristo na sasa wameungana na mimi katika mkutano huu. Tumekuwa mahali hapa siku zote na hata leo tunahitimisha mkutano. Wamasai hao wanafurahia ndani ya Yesu Kristo, pia ni waimbaji wanamwimbia Yesu Kristo, pamoja na kuwa wanadumisha mila na desturi za Kimasai, lakini bado wako ndani ya Yesu Kristo. Hivyo Wamasai wenzangu duniani popote mliko, mnaowatazama Wamasai wenzenu hapa, embu mkimbilieni Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Miungu, madawa, mizimu, uganga wa kienyeji haina maana yote. Yesu ni jibu la mambo yote. Alivyowaokoa Wamasai ndivyo anavyoweza kuwaokoa hata nyinyi. Yesu hakuchagua kabila wala rangi wala dini wala namna gani. Kwa kila mmoja atakayemkimbilia atakuwa salama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wakina dada wa Masai, Mungu awabariki sana. Je, mnaweza mkaimba kidogo? Naona huwa mnaimba kwa kutikisa kidogo namna hii. Hebu tuimbe live live hapa hapa huku tukitikisa tikisa. Hivi hivi, tuende kwa haraka. Hata kwa Kimasai. Tuende sasa tuimbe haraka haraka sasa. Haya, tuende haraka haraka. Sogeza maiki mwimbe wote kwa pamoja. Haya, tuende kwa haraka kidogo. Haya, sogeza maiki mwimbe wote kwa pamoja. Tuende kwa haraka sasa.
Kipuoito shumata enkop osiligi.
Ilo ye maranga
Kipuoito shumata enkop osiligi.
makofi makutano.
Onemepuo lasakutok enkop osiligi. Kipuoito shumata enkop osiligi.
Makofi wapendwa. Ingo shimara shimiji.
Onemepuo lasakutok enkop osiligi.
Shimara shimiji.
Kipuoito shumata enkop osiligi.
Ingo shimara ingo. Haleluya, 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 haleluya. Makofi na vigelegele kwao Wamasai.
Amen.
Amen, amen, amen. Mungu wa mbinguni
Wachawi hawaendi.
ongeza, weka maiki sasa hapa hivi.
Yaani Lasakuto ndio wachawi hawaendi mbinguni.
Tafsiri. Asagulo ni wachawi hawaendi mbinguni. Amen. Mungu awabariki sana Wamasai, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naomba tumpokee maiki, tupokee maiki. Mungu awabariki sana. Wamasai wote duniani wamewaona sasa kwa Yesu kunalipa na change na baki. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Wamasai hawa. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu atukuzwe.